Zaidi ya watu 600 wenye changamoto ya ulemavu wa aina mbalimbali wamekutana jijini Dar es Salaam katika kongamano maalum lililoandaliwa na taasisi ya Ikupa Trust Fund kuangalia na kujadili fursa za kiuchumi, uwezeshaji mikopo inayotolewa na halmashauri pamoja na kujitokeza katika zoezi la uboreshaji daftari la mpiga kura. Huyu hapa Hamisi Suleiman.
Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kongamano hilo, mbunge wa viti maalum kupitia mkoa wa Dar es Salaam Stella Ikupa amesema Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amelizingatia kundi hilo na kuelekeza kuwa kila zinapotokea fursa mbalimbali kundi hilo lijumuishwe.
Tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana na kuelezea fursa mbalimbali ambazo serikali yetu ya Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imeziandaa kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Wako watu wenye ulemavu wengi ambao fursa ambazo zipo hatuzifahamu ama hazijatufikia. Kwa hiyo tuko kwa ajili ya kukumbushana kwamba ni mambo gani ambayo yapo ambayo mama yetu amekwisha kutupikia na kutuandalia. Sasa ni sisi kupakua na kula, ikiwepo pia ile mikopo ya 2% kwa watu wenye ulemavu.
Tunaendelea kufanya kazi pamoja na nyinyi tukishirikiana na Mheshimiwa Ikupa hapa kuweza kutatua changamoto ambazo mtazileta leo na kuweza kuendelea kuzifanyia kazi kwenye mabaraza. Kwa bahati nzuri, Mheshimiwa Ikupa sisi ni mbunge wetu wa jiji la Dar es Salaam, japo ni kiongozi wa walemavu Tanzania kama mwanamke, lakini tumekuwa tukifanya naye kazi kwa pamoja jiji la Dar es Salaam.
Mwenyekiti wa Taifa wa Chama cha Walemavu Tanzania Hamadi Komboza amemshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa upendo wake na kuwatambua watu wenye ulemavu, lakini pia kuwashirikisha katika fursa mbalimbali zinapojitokeza.
Katika hili kongamano sisi kama wadau wa watu wenye ulemavu tutatoka na maazimio ambayo tunadhani kwamba Mheshimiwa Ikupa ataweza kuyachukua na kwenda kuyasemea kule bungeni, lakini pia kuweza kuyawasilisha kwa Mheshimiwa Rais ili yaweze kufanyiwa kazi.
Hapa tunafurahia kongamano hili. Ni kongamano ambalo kwanza kabisa naweza kutujuza sisi watu wenye ulemavu kuungana vyama vyote kwa pamoja, vyama 12. Lakini pia tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo sasa tunahamasishwa kwamba kwanza tuweze kujiandikisha, lakini pia tuweze kuchukua fomu bila kujali aina ya ulemavu tulionao, lakini pia sisi tuweze kupata nafasi ya kugombea na tuweze kupiga kura, maana ni haki yetu ya kimsingi kabisa.
Ambalo linaongoza dira na maono ya Foundation for Civil Society katika kuwezesha wananchi kufikia maendeleo yale ambayo wanatakiwa kuyafikia, hasa wao wenyewe kushiriki, wenyewe kuwa ni wadau katika michakato hiyo na sio kusubiri kuambiwa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman. Serikali